Haya, leo tuko hapa ili tuweze kupokea ama serikali iwasilishe kwa umma taarifa ya hali ya dawa za kulevya nchini kwa mwaka 2022. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, leo tarehe 30 mwezi Mei mwaka 2023, kama ilivyo ada, nimewasilisha mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania taarifa ya hali ya dawa za kulevya nchini ya mwaka 2022, na hiyo nilikuwa ninatekeleza matakwa ya kifungu cha 60 cha sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya namba 5 ya mwaka 2015, lakini kama ilivyofanyiwa marekebisho na sheria namba 15 ya mwaka 2017. Kifungu hicho kinaielekeza mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kuandaa na kuwasilisha bungeni kila mwaka taarifa ya hali ya dawa za kulevya hapa nchini. Ndugu zangu wanahabari, lengo la taarifa hii ya hali ya dawa za kulevya ni kuwafahamisha wananchi wa Tanzania kwa ujumla hali ya tatizo la dawa za kulevya kitaifa, lakini wakati mwingine kimataifa inapobidi, pamoja na jitihada ambazo zinatekelezwa na serikali yetu ya awamu ya sita katika kukabiliana na tatizo hilo, ikiwemo ushirikiano ambao tumekuwa tukiufanya ndani ya nchi, lakini wakati mwingine na mataifa mengine katika kuhakikisha kwamba serikali inafanikiwa kudhibiti na kupambana na biashara haramu ya dawa za kulevya na matumizi ya dawa za kulevya kwa ujumla wake ndani ya taifa letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa jemedali wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kupambana na tatizo la dawa za kulevya hapa nchini kwetu, kama nilivyosema, kwa kutumia sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ya mwaka 2015, lakini vile vile tumekuwa tukifuata miongozo ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mapambano dhidi ya dawa za kulevya na uhalifu katika ulimwengu mzima. Ndugu zangu wanahabari, hata hivyo, kwa sasa serikali imeendelea kugundua kwamba bangi imeendelea kuwa ni dawa inayotumika zaidi hapa nchini, pamoja na juhudi kubwa za serikali za kutokomeza matumizi ya bangi kama dawa ya kulevya. Mwaka 2022 serikali ilifanikiwa kuteketeza hekari 179 za mashamba ya bangi na tani 20.58 za bangi kama dawa za kulevya ziliweza kukamatwa na kuteketezwa kwa mwaka huo. Aidha, hivi karibuni kumeibuka, na hapa nitaweka msisitizo kidogo ndugu zangu, kumeibuka tabia ya kuchanganya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi kwenye vyakula kama vile biskuti, asali, juice, majani ya chai na wakati mwingine hata keki. Tukiangalia taarifa ya dunia ya dawa za kulevya ya mwaka 2022, utaona kuwa asilimia 40 ya nchi zenye matumizi makubwa ya bangi zinakumbwa na idadi kubwa ya wagonjwa na magonjwa ya afya ya akili pamoja na uhalifu, uvunjifu wa amani, vyote vimeonekana kwa kiasi kikubwa katika mataifa hayo. Na hiyo imesababishwa na matumizi ya dawa ya kulevya aina ya bangi. Ndugu zangu wanahabari, serikali haijakaa kimya, imeendelea na operation za ukamataji wa dawa za kulevya nchini, na kwa mwaka 2022 tulifanikiwa kukamata tani 15.2 za mirungi, Kilo 254.7 za heroin na kilo 1.7 ya cocaine. Kumekuwepo na mwendelezo wa ukamataji wa dawa za kulevya ambazo ni mpya hapa nchini. Kwa mfano, tumeendelea kukamata dawa aina ya methamphetamine ambapo kwa mara ya kwanza mwaka 2021 zilikamatwa kilo 430.8 na kufuatiwa na gramu 968.7 ambazo zilikamatwa mwaka 2022. Lakini vile vile mwaka 2022 tumeshuhudia ukamataji wa dawa nyingine mpya kabisa hapa nchini inayojulikana kwa jina la mescaline ambapo gramu 56 zimekamatwa. Serikali imefanikiwa kwa sasa kuandaa mwongozo maalum wa utoaji wa elimu juu ya tatizo la dawa za kulevya hapa nchini, na lengo ni kuhakikisha jamii inapata elimu sahihi juu ya tatizo hili, lakini vile vile tiba kwa waraibu wale ambao wameshaingia kwenye matumizi ya dawa hizi za kulevya inaendelea kutolewa, ambapo kwa mwaka 2022 jumla ya waraibu 871 na 10 walinufaika na tiba hiyo hapa hapa ndani ya nchi. Aidha, serikali imeendelea kufadhili mafunzo ya stadi za kazi kwa waraibu wanaopata nafuu ili kuwajengea uwezo wa kuweza kujitegemea wao wenyewe. Katika kipindi cha mwaka 2022, waraibu 245 waliopata nafuu waliunganishwa katika vyuo vyetu vya ufundi, vyuo vya VETA na Don Bosco hapa nchini kwa ajili ya kupata ujuzi na maarifa ya kujiajiri ili wasirejee tena kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Mafanikio haya ni matunda ya ushirikiano mkubwa baina ya serikali yetu, wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi na jamii nzima kwa ujumla. Na kwa kweli naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wadau wote ambao wamefanikisha kuwaondoa watumiaji wa dawa hizi za kulevya, kuwapa unafuu na kuwasaidia kupata skills, ujuzi na kuwafanya sasa waweze kujiajiri ili waondokane na matumizi ya dawa hizo. Ndugu zangu wanahabari, nihitimishe kwa kutoa rai kwa wananchi wote wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya ikiwemo kilimo cha bangi, mirungi kuacha mara moja. Serikali itahakikisha kwamba wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo viovu watatafutwa mahali popote walipo na kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Napenda kuwahimiza Watanzania wote na kila Mtanzania hapa nchini kwa nafsi yake ahakikishe anatimiza wajibu wake katika kutoa taarifa zinazohusisha matumizi na biashara ya dawa za kulevya nchini, ikiwemo kilimo cha mazao ambayo yanatumika kama dawa za kulevya. Lakini vile vile tusaidiane kama Watanzania kuhakikisha tunawasaidia vijana na Watanzania ambao wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya kuacha matumizi ya dawa hizo, ama kwa kuwafikisha katika vituo husika, kuwapa ushauri na saa, ama kufanya vinginevyo. Nichukue nafasi hii pia kuwaasa sana vijana wa kizazi kipya ambao ni watumiaji wa dawa za kulevya popote pale walipo, na hasa wale ambao wanatumia bangi kuacha, hasa kwa kuzingatia madawa hayo yana madhara makubwa pale wanapoyatumia, kwa kuwa taifa hili linawategemea sana vijana kama nguvu kazi ya taifa hili. Kwa pamoja tukishirikiana, tukaendeleza mapambano dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya, Tanzania itakuwa ni mahali salama ambapo hapataingia kwenye janga hili la kizazi tulichonacho Kupoteza nguvu kazi kwa matumizi hayo na biashara ya dawa za kulevya. Asanteni, ninawashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kusafirisha bangi kwenye masoko hata nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na mikoa hiyo inaongozwa na Arusha, Iringa, Morogoro, Manyara na mingine mingine ambayo inalima zao hilo kama zao la biashara. Lakini tatizo hili unalikuta la kilimo cha bangi hata kwenye mikoa mingine, na kwenye mikoa hiyo mingine mingine iliyobakia unaweza kukuta Ruvuma pia na maeneo mengine Mara huko wanalima kwa ajili ya matumizi ya biashara ya ndani. Kwa hiyo katika ukamataji kama nilivyosema, hayo mashamba karibu hekari 170 ambazo tuliteketeza zina sura hizo zote mbili. Wale ambao wanalima kibiashara, na nimesema Arusha utakuta wengi, Iringa, Morogoro na maeneo hayo, Manyara. Kwa hiyo kazi yetu ni kuendelea kuhakikisha tunapambana nao, tunafuatilia na tunateketeza. Lakini tulichokifanya kwa sasa ili kuhakikisha kwamba tunawaondoa vijana kwenye uraibu na kuhakikisha kwamba matumizi haya yanaondoka kabisa nchini. Kwenye mwaka huu wa bajeti, kwa mara ya kwanza toka serikali imeanza kufanya mapambano mazito dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo matumizi ya bangi, na hasa tumeona bangi ndio dawa ya kulevya ambayo inatumika na inazalishwa kwa wingi hapa nchini. Mwaka huu serikali imepanga bajeti ya bilioni 8.7. Kwanza tumeamua kujenga vituo vya urekebu vitakavyotusaidia kuwabadilisha tabia vijana wetu ambao wanatumia dawa hizo za kulevya. Vituo hivyo kazi yake kubwa itakuwa kuwaondoa kwenye matumizi ya dawa, lakini kuwapa shughuli nyingine za kibiashara ambazo watatakiwa kuzifanya zitakazotokana na shughuli za ujuzi ambazo watafundishwa kwenye vituo hivyo. Lakini kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo tumekubaliana sasa kufanya utafiti. Hivi hayo maeneo, kwa mfano Kisimiri juu kule Arusha, ndio wanaongoza kwa kulima bangi kibiashara. Nimesema huko Manyara, nimesema Morogoro, nimesema huko Iringa. Hebu tuone hawa wanaolima bangi kibiashara, kwa vyovyote vile wanatakiwa kusaidiwa kupata zao mbadala, wakilitumia zao hilo na juhudi za serikali ambazo tunazifanya za kukomesha uzalishaji wa bangi inaweza kuwasaidia kuwaondoa katika kilimo cha bangi kwa makusudi ya kuongeza kipato. Kwa hiyo tunataka kufanya utafiti, tujue mazao gani yanakubali katika maeneo hayo, tukishirikiana na Wizara ya Kilimo, na baada ya hapo yale mazao sasa yakiendelea kuwa introduced kwenye maeneo hayo, tuna uhakika kabisa wale vijana ama wananchi ambao wanajishughulisha na kilimo cha bangi wataondoka huko, watarudi kwenye mazao mbadala, na hivyo basi itatusaidia kupambana na uzalishaji wa bangi hapa nchini na kuwafanya vijana wetu wawe salama.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Khalfan Binde natoka TBC. Mheshimiwa Waziri, tunaona serikali inafanya jitihada kubwa sana za kupambana na madawa ya kulevya na umetaja mafanikio mazuri hapo ya waraibu 871 wananufaika na dawa, lakini tunaona wanapokuwa wamenusurika, wamerejea katika hali nzuri, kuna wengine wanaporudi mitaani wanajikuta tena wanarejea katika matumizi ya dawa za kulevya. Je, serikali ina mkakati gani katika hilo ili kulitokomeza hilo, ili wakati mwingine tena serikali isiendelee kuingia hasara tena zaidi ya kuondosha vijana kuacha?
Nimesema pale mwanzo kwamba kwa mara ya kwanza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa serikali ya awamu ya sita, toka tulipoanza mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza mamlaka imetengewa bajeti ya maendeleo. Nimesema bilioni karibu 8.7 zimeandaliwa. Na nimesema pale mwanzo, labda nitaweka msisitizo zaidi hapa kwamba lengo letu ilikuwa ni kwamba unapowatoa hawa waraibu kwenye matumizi ya dawa za kulevya, halafu hawana shughuli ya kufanya, na nyinyi mmekuwa mkiona wengi ni vijana wako kwenye vijiwe vijiwe, wakishakuwa hawana shughuli ya kufanya ni rahisi zaidi kurudi huko. Kwa Kwa hiyo tunachotaka kukifanya sasa hivi kwa bilioni hizo 8.7, kwa mfano hapa Dodoma tutatumia bilioni 2, tumepata kiwanja hapo Itega, tutajenga rehabilitation center, kituo cha urekebu, kituo cha urekebishaji. Lakini aina ya kituo tutakachokijenga tunataka kiwe ni kituo kinachoambatana na kituo pia cha ufundi stadi, vocational training center. Kwa hiyo huku wanarekebishwa taratibu, wanaondolewa kwenye uraibu, lakini huku wanapewa mafunzo ya ufundi stadi. Na ikiwezekana wanapotoka pale wanaunganishwa moja kwa moja kwenye hii mikopo ya serikali ya 442 442 inayotolewa na halmashauri zetu. Kwa hiyo wakitoka huku wanaingia huku, wakipata mikopo wanaingia mtaani, wanaanza kufanya kazi zao za kujiajiri. Lakini hiyo bilioni 2 ikitumika hapa, fedha nyingine kama bilioni 6 na kitu tunataka tuipeleke kwenye mikoa ile ambayo tunaona kwamba ulimaji pia wa bangi uko katika kiasi cha juu na matumizi ya dawa za kulevya yako kiasi cha juu. Tutajenga tena rehabilitation center nyingine, kituo hicho cha urekebu utengamao, tutajenga Shinyanga, tutajenga Kilimanjaro, tutajenga Mwanza, tutajenga na Arusha. Tutajenga hivyo vituo. Kwa kuanzia tutaanza na hivyo kwenye bajeti ya mwaka huu. Serikali, Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameona kuna umuhimu wa kufanya jambo la ziada. Huko nyuma tulichokuwa tunafanya, tunawafundisha, tunawaondoa kwenye uraibu, lakini ukiwarudisha mtaani wanarudi tena. Sasa tumeamua tuwachukue, tuwape tiba, wakitoka kwenye tiba mafunzo. Kwa hiyo kijana anaweza akakaa pale hata kwa miaka miwili mitatu, anaendelea kufundishwa, kurekebishwa. Akitoka pale tunaamini kabisa atakuwa raia mzuri, itakuwa ni nguvu kazi nzuri kwenye taifa letu. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza kuona umuhimu wa kutenga hiyo fedha. Ni fedha ya ndani na fedha ya nje, jumla yake ni bilioni 8.7. Kwa hiyo tutaanza hivyo vituo vya mfano, lakini huko mbele tutawaalika na wadau wengine wana uwezo sasa wa kujifunza aina hivyo vituo vitakavyojengwa na serikali, tunaweza tukavijenga na kuvisambaza kwenye nchi nzima ya Tanzania.
Asante. Mheshimiwa Waziri, naitwa Gloria Tesha na kutoka gazeti la Habari Leo. Waziri, ni pongeze serikali kwa juhudi kama wenzangu walivyosema mwanzo, lakini naomba kufahamu hatua za dharura ambazo zinachukuliwa kwa ajili ya kukabiliana na hili tatizo ambalo umesema sasa serikali imebaini kwamba bangi zinaingizwa kwenye juisi, kwenye biskuti, kwenye vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Naomba kufahamu hatua gani za dharura zimechukuliwa kwa sababu hii inaathiri hata vizazi.
Ndiyo.
Watoto wadogo wanakula biskuti sana, sasa wanapenyeza kwenye maeneo ambayo huwezi kutarajia.
Ndiyo.
Kwa hiyo naomba kufahamu hatua hizo.
Kazi kubwa ambayo tumeona ni lazima tuifanye baada ya kufanya utafiti na kugundua tatizo hilo sasa linaanza kujitokeza, tulikubaliana operation maalum za ukamataji, kwanza za utafiti kujua maeneo yenye athari kubwa ni yapi, lakini na ukamataji tuzipeleke kwenye maeneo hayo, na zimezaa matunda. Kule Kilimanjaro, Arusha tumefanikiwa. Kuna dada mmoja anaitwa Eliwaza Pyuza, tumemkamata yeye na mume wake raia wa kigeni wakilima bangi, na tulipofuatilia kwenye nyumba yao tulikuta kule wametengeneza hizo bidhaa, biskuti, tengeneza asali, wana keki, lakini zote zimewekwa bangi yenye kilevi kikubwa na zimeshapakiwa kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo hizo biskuti, asali, keki, vyote vimetengenezwa vizuri kwa ajili ya kupelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo mamlaka ilifanya kazi ya kutosha ili kuhakikisha kwamba mamlaka iko serious na jambo hilo. Hawa watu tayari walishachukuliwa kwenye mkondo wa sheria na walishafungwa miaka 30. Tumeshawafunga hao miaka 30 tayari. Kwa hiyo hiyo imekuwa tayari ni fundisho kwa wale wengine wote ambao wanafikiri wanaweza wakaendeleza biashara hii kwa kutumia vyakula ambavyo watoto wetu wengi ndio wamekuwa wakivitumia. Kwa hiyo naomba niendelee kuwapa uhakika kwamba kwa sasa tumetangaza vita. Hao wote ambao wanatumia bangi kuweka kwenye vyakula ili kuwadhuru watoto wetu na kizazi tulichonacho hawako salama. Kama tumeweza kumkamata raia wa kigeni na mke wake Mtanzania Lakini vile vile tulishakutana na kiwanda kingine kimoja. Sasa hatutakisema kwa sababu tayari shughuli za upelelezi zinaendelea. Tuna kiwanda kingine tumekikamata, wanazalisha huko biskuti, wameweka pia bangi. Mamlaka inalichukulia jambo hilo kwa uzito mkubwa, kwa sababu eneo hilo tukikosea kidogo tu, matumizi ya bangi yatasambaa kwa haraka sana, na hasa kwa watoto, kwa sababu watoto ndio wanapenda kula biskuti, keki, lakini hata nyewe wakubwa pia keki mnakula kula, kwa hiyo mnaweza kujikuta hapo lugha gonga na hapa, huwezi kujua kumbe jambo limeshaingia. Kwa hiyo naomba niwahakikishie waandishi wa habari, katika eneo ambalo serikali imetoa maagizo mahususi kwa mamlaka ni kuhakikisha tunafanya operation za kutosha za kukagua viwanda vyote vinavyozalisha biskuti, vinavyozalisha hivyo vyakula, kujua usalama wa vyakula hivi. Lakini tunazo mamlaka zetu nyingine ambazo zimekuwa zikitusaidia pia kukagua ubora wa vyakula ndani ya nchi kupitia sekta na wizara nyingine. Naomba niwahakikishie tuko salama kwa sababu mamlaka imeshagundua na jambo hilo linafanyiwa kazi kwa karibu sana.
Asante. Naitwa Kamu Sindeni, natokea Wasafi TV. Mheshimiwa Waziri, swali langu linabakia pale pale kwenye bangi kuchanganywa kwenye vyakula.
Ndio.
Nataka kufahamu kwa nini pengine mmeshachunguza sababu zipi ambazo zinapelekea hao wataalamu wanachanganya bangi kwenye vyakula, kwa sababu huko mtaani kuna taarifa ambazo zinatolewa na wataalamu wa huko huko mtaani wanasema kwamba bangi ni tiba.
Ndio.
Sasa pengine kutoka kwako serikalini, unaweza kutuambiaje kuhusiana na hayo mambo ambayo yanaendelea huko mtaani kwamba bangi inatibu maradhi mbalimbali?
Ndio. Ndio. Ziko taarifa nyingi kwenye mataifa mengi mbalimbali zinazosema kwamba bangi pia inaweza kutumika kama tiba, lakini kwa sasa ndani ya nchi yetu katika orodha ya dawa zilizopigwa marufuku kama ni dawa za kulevya nchini, bangi bado inabaki kuwa ni dawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa sasa hivi katika taarifa yangu leo, bangi bado haijaondolewa kwenye orodha ya jedwali ambalo pia linaletwa na miongozo ya kimataifa. Bangi bado iko kwenye orodha ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kama itafika huko mbele siwezi kujua kama na sisi tunaweza tukaamua sasa bangi iwe itumike kama ni chanzo cha tiba. Sasa hatua tukifika huko nadhani miongozo na taarifa nyingine zitatolewa, lakini sheria yetu mpaka sasa bado ipo na inahitaja bangi kama dawa ya kulevya. Lakini na nimesema hapa mwanzo madhara yake pia ni makubwa. Nimesema hapa 40% ya nchi hizo ambazo zina matumizi makubwa ya bangi, raia wake wengi wamekumbwa na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo ili tuondokane na hayo tukaibadilisha kuwa tiba, nadhani kuna taratibu, miongozo ya kimataifa, lakini sheria za nchi, miongozo ya afya ndani ya serikali. Kwa hiyo tukifika huko taratibu hizo zitawekwa wazi na tutaona kama taifa tuelekee wapi. Sasa umesema vizuri kwamba kwa nini kwenye keki, kwenye juisi na vitu vya namna hiyo. Ni kweli hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya wana mbinu nyingi za kuwapata watu wengi. Inawezekana ushawishi wa kukushawishi wewe ama mimi kuivuta bangi kama ilivyo sio kitu rahisi. Kwa hiyo lazima watumie njia mbadala ambayo inawezekana wewe usijijue, ukagundua ukidunua keki mahali fulani ukiwa unaila inakupa labda vichocheo fulani, ukafikiri aina ya mapishi hiyo ya keki hizo ni mazuri, kwa hiyo utazoea kwenda, utazoea, baadaye utagundua kwamba kumbe ulichokuwa unakula ni bangi, unageuka kuwa mteja na unaingia kwenye uraibu na utataka matibabu ili tukurudishe tena. Unaweza ukakuta juisi mahali fulani labda ukienda kuinywa ni tamu, na ukishainywa unajisikia kitu fulani, kama inakupendeza utarudi tena na tena. Kadiri unavyorudi ndivyo unavyoendelea kuwa mteja, na mwisho wa siku utatafuta kwa nini hiki kinachowekwa humu nisikipate hasa chenyewe original. Ni rahisi kukupeleka kwenye soko la bangi na ukaanza kutumia bangi moja kwa moja. Lakini kuna wengine wakaishia hapo hapo tu, wanapenda wanapenda, tayari ile ni soko kubwa la bangi linaendelea. Na ndio maana tumesema tutapambana.
Ni lazima tuwabaini na ni lazima tushughulike nao. Hatutaweza kuruhusu, kwa sababu matumizi ya chakula yakiwa na kilevi cha dawa za kulevya yanaweza kudhuru Watanzania wengi kuliko hata wale ambao wanaingia kwenye uraibu kwa kukusudia wao wenyewe.
Asante Mheshimiwa Waziri, tunaomba uchukue swali la mwisho. Karibu.
Sheria yetu inakataza matumizi na uzalishaji wa bangi, kwa sababu bado bangi iko kwenye jedwali letu kama ni zao ambalo linasababisha madhara makubwa na linahesabiwa ni dawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado tuendelee huko. Tulichokisema ili kuwasaidia hao ambao wanataka kuinuka kiuchumi ni Wizara ya Kilimo. Tumeambiwa huko Kisimiri na wapi mazao kama viazi na vitu vingine ambavyo vinauzwa pia vinauzika nje ya nchi, vinaweza pia kuwa ni mazao mbadala. Kwa hiyo tutajikita huko kwanza kupeleka mazao mbadala na kuendelea kutii sheria ambayo tunayo mpaka sasa na miongozo ambayo tumekwisha kuipokea kutoka Umoja wa Mataifa na shirika ambalo linasimamia kuhakikisha kwamba tunapambana na matumizi na uzalishaji na biashara haramu ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kwa sasa kwa nchi yetu tuko hapo. Hakuna mbadala kwenye jambo hilo zaidi ya kuona maeneo yanayolima tuweze kutafuta mazao mbadala. Hivi vyakula vinavyozalishwa, kwanza mara nyingi aina hiyo ya biskuti huwezi kukuta inakuwa na nembo na lebo yoyote ile, kwa sababu kwanza ni haramu. Sasa kitu chochote haramu hakiwezi kuwekwa nembo wala lebo ya namna yoyote. Kwa hiyo zinatengenezwa kwa shepu tofauti na kwa aina tofauti. Sasa tunachoweza kufanya, na tayari mamlaka ilishafanya wakati wa harakati za operation ya kuwakamata hao raia, huyo mmoja wa kigeni na huyo raia wa Mtanzania ambao walikuwa pamoja wanalima na wanazalisha hivi vyakula ambavyo vilikuwa na vilevi vya kiasi kikubwa vya viambatanishi vya bangi kwenye hivyo vyakula. Mamlaka iliwatangaza, ilitoa taarifa ikatangaza, na kwa sababu kesi na hukumu haikuwa siri, ilikuwa iko wazi. Kwa hiyo tunachoweza kusaidia ni kuendelea kutoa hizi habari, na ninachoweza kuagiza leo Kamishna Jenerali na timu yake, haya mabadiliko ya kitabia ya biashara na mwenendo mzima wa matumizi ya dawa za kulevya nchini, ni lazima tuwe tunawahabarisha wananchi kusudi wawe wanajua. Na nimesema hapa mwishoni, ili tufanikiwe kwenye mapambano haya ni lazima tuweke nguvu za pamoja. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania ataona kuna aina ya chakula ambacho hakieleweki, ulinzi wa taifa hili ni wa kwetu wote, tupeane taarifa kusudi tuweze kuchukua hatua, pamoja na nguvu iliyoko ndani ya mamlaka ambayo kwa kweli tumeipa nguvu ya kifedha, nguvu ya kitaalamu ya mapambano hayo, lakini pia tunategemea taarifa kutoka kwa raia wema. Hata haya mengine ambayo tumekuwa tukiwaambia hapa, raia wema pia wamekuwa wakitupa taarifa za mienendo ya baadhi ya wananchi kuonekana kwamba wanajishughulisha kwa namna moja ama nyingine kwenye biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Mwisho wa siku, tunachotaka nchi yetu kwa kweli iweze kulea vijana wenye afya njema na hasa afya ya akili, ambao ni nguvu kazi ya leo, ni nguvu kazi ya kesho, katika kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele, linapata maendeleo na mipango tuliyojiwekea inatimizwa inavyotakiwa.
Asante sana.